Ni tawi la Simba Sports Club hapa Chanika Taliani, kama ambavyo unaweza kushuhudia hapo, tawi hili linaonekana ni jipya kabisa. Wanasimba wanakaa hapo kujidai hapo, mashabiki na wanachama mbalimbali wa Simba Sports Club wametembelea hapa kuja kuwasabahi wakiwa sambamba kabisa na meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club Ahmed Ali. Na hii ni hamasa, wanapita tawi kwa tawi, eneo kwa eneo kuweza kuzungumza na mashabiki na wadau mbalimbali, lakini pia wanachama wa Simba Sports Club kuelekea mchezo wa ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi dhidi ya Horoya kutoka Guinea, mchezo ambao utachezwa tarehe 18 mwezi huu wa 3 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa majira ya saa 1 za usiku. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na Mpenja TV kazi yetu ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Wana Simba wanakwambia wameamua, wanataka kuhakikisha kwamba wanatinga hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa Afrika kwa kumchabanga Horoya kutoka Guinea. Ndio maana wako na vibe kwelikweli, wanaamini wana kikosi kizuri na kipana. Kwa hiyo popote ambapo unawakuta wanakwambia wao wanakiamsha mwamwi kama vile ambavyo tawi la Simba Sports Club hapa Taliani wanakwambia wazee wa vibe mwanzo mwisho, ndicho ambacho wamekiandika. Hii ni kauli mbiu yao kwamba wao wana vibe mwanzo mwisho. Wakifika pale katika dimba la Benjamin Mkapa wanakiamsha kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mchezo.
Simba tupo hivyo, wana Simba, hiyo ndo yenyewe hiyo ya mwisho tena, wana Simba, nimekubali. Hatujamaliza, hatujamaliza, hatujamaliza. Sasa hizi kelele ambazo mmezipiga hapa, tunataka mkazipige Benjamin Mkapa tarehe 18. Ndugu zangu wa Taliani, ndugu zangu wa Simba Taliani, kwanza niwaambie tu ya kwamba nimefurahi hii leo kuwa hapa, na niseme tu ya kwamba nimepita matawi mengi, lakini tawi lenu ni moja kati ya matawi ambayo yametengenezwa vizuri. Hongera sana mwenyekiti. Na hivi ndivyo ambavyo tawi la Simba linapaswa kuwa. Yaani mtu akipita barabarani hapo akiliona tawi anasema kweli lile ni tawi la Simba. Sio tawi linakuwa kama kaburi. Tawi lazima liwe na mvuto, lazima lipendeze, lazima lionekane hili ni tawi la watu wa Simba. Simba sio watu magoloka. Simba sio watu wanyonge. Simba ni watu maridadi na vitu vyetu lazima viwe vizuri. Kwa hiyo hongereni sana watu wa Taliani, mmetisha pakubwa. Baada ya kusema hayo, niseme tu ya kwamba tarehe 18 saa 1 kamili siku ya Jumamosi, saa 1 kamili kuna kodimba la Benjamin Mkapa, mnyama ana jambo lake. Na ili jambo linoge, na ili jambo linoge, jambo lipendeze, jambo litaradadi, lazima wanataliani tuungane pamoja, tujikusanye, tujichange change, tujiandae. Jumamosi asubuhi fanya shughuli zako zote, ikifika majira ya mchana Chukua chombo yako hapa, tukutane wapi? Tukutane wapi? Tuna shughuli moja tu siku hiyo, kwenda kumnyoa Horoya, mnyama ende, mnyama ende, mnyama ende. Robo fainali, robo fainali ndiyo hatua ya Simba Sports Club.
Mwaka huu tunavunja mwiko.
Na mwaka huu tunavunja mwiko. Lakini kwanza twende robo fainali, tufike robo fainali, tuanze mipango kabambe ya kuvunja mwiko wa kuishia robo fainali, twende tukaitafute nusu fainali. Hayo ya huko tutazungumza baadaye. Tutakuja hapa hapa Taliani kuambia tunavukaje kwenda nusu fainali. Lakini kwa sasa, pole baba, maiki yenyewe ina rangi mbaya mbaya. Kwa sasa kilichopo ni kumnyoa Horoya tarehe 18, twende robo fainali. Zoezi la kumnyoa Horoya ni zoezi la kila mwana Simba. Mwana Simba wa Taliani, mwana Simba wa Msumbiji, mwana Simba wa popote pale, afahamu ya kwamba ana jukumu kubwa la kuisaidia Simba kwenda kumnyoa Horoya. Mechi ni ngumu, lazima tuambiane ukweli, kwa sababu ni michuano mikubwa zaidi Afrika tunaoshiriki sisi, mashindano ambayo wengine walishindwa, Simba ndo tunaishi huko. Kwa hiyo mechi ni ngumu, tusichukulie poa, lakini itakuwa nyepesi kama kila mwana Simba atawekeza nguvu zake na hatimaye tunamnyoa Horoya, tunakwenda zetu robo fainali. Haijawahi kutokea kwenye hatua kama hii, Simba anaitaka robo fainali alafu akaja mtu kutuzuia. Tulimpelekea moto AS Vita, AS Vita ya moto kweli kweli, AS Vita ya Ibenge, AS Vita imekamilika kweli kweli, akafa 2-1 pale, mnyama akaenda robo fainali. Akaja Jenda Marie, hatua kama hii Simba anaitaka robo fainali, akafa za kutosha usiku wa manane, Simba akaenda robo fainali. Sasa ni zamu ya Horoya. Sasa ni wakati wa Horoya. Ni wakati wa kwenda kumgawanya vipande. Ni wakati wa kwenda kumgawanya vipande. Mnyama aende robo fainali. Simba kufeli kwetu ni robo fainali. Sisi wala hatufurahii kuingia hatua ya makundi, sisi wala hatufurahii kucheza robo fainali. Sisi kufeli kwetu kama Simba Sports Club ni hatua ya robo fainali. Tukifika robo fainali ndio tunaanza kuhesabu tunavuka, tuwe tumefaulu ama tumefeli, tuishie robo fainali. Mpaka muda huu kwenye hatua hii ya makundi tuko nafasi ya pili kwenye group letu, lakini bado hatujafaulu, tuko nyuma ya malengo yetu. Malengo yetu tunaanza kuyaandika tarehe 18 majira ya saa 3 usiku. Tukishamnyoa Horoya tunaanza hesabu sasa za kutimiza malengo ya msimu.
Hatari hiyo.
Kwa hiyo kwa kumalizia, ndugu zangu wa Taliani, niwapongeze kwa maandalizi mazuri. Tulikuwa tunapita njia tu, lakini mkasema lazima tuandae shughuli ipendeze ili mnyama akipita hapa kuwe kuna mashamsham. Kwa hiyo hongera sana.
Asante sana.
Lakini niwaombe wana Simba, asibaki mtu Taliani siku hiyo. Mwenyekiti, kusanya watu wako walete Benjamin Mkapa.
Sawa sawa.
Kusanya watu wa Talian walete Benjamin Mkapa.
Maisha hayana tabu.
Na Benjamin Mkapa asikudanganye mtu haijai. Yaani watu 60,000 ni idadi tu.
Lakini Simba tunajua namna ya watu wote kuingia Benjamin Mkapa na tukatosha.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.